Sent a message to a friend and said that MC Chris alimshika matiti. Who watched the video ya MC Chris akiwa na Njoki, vile Njoki alikuwa huko nyumbani? Nani aliona hiyo video yake ya recording yake? Mliona vile nani alikuwa amemshika? You guys go and look at the video yenye MC Chris amepost kwa live, kwa nini yake. Endeni muangalieni hiyo video, muangalie body language ya MC Chris na muangalie vizuri. Go and check that video, guys. Mimi nimewapatia homework. That is all. But one thing I know, my instincts, Diana Ross, are always right. Mark this live and mark this live. We are going to revisit. Njoki, I'm not judging you. I also support and protect victims. Nimekuambia, an abuser cannot protect you. Wacha nyumba isitumike kukufunga macho. Nyumba oh, anga tile, anga jikoni, anga TV, anga nyenyenyenyenyenye isitumike kukufunika macho. Tunataka kujua yule mtu ambaye alibaka mtoto wako, alikubaka ukiwa mtoto. It's very very important. Na by the way, niko na swali before nifunge live yangu. Wadau, huyu Njoki ndiye alikuwa amekwama Lebanon peke yake ama kulikuwa na watu wengine? Kulikuwa na wasichana wengine wa Kenya walikuwa wamekwama huko? Eh? Kulikuwa na wengine? Oh, sasa MC Chris alitumia category gani kufikia Njoki? Alichagua Njoki aje? How did he arrive?
Hello good people, karibuni sana guys. Yani mambo imechemka, nakwambia this time loud, ah? Chai tunakunywa ya MC Chris Kirubi, yani kila siku chai ni moto moto.
Na tukulane na mtu mwingine akikuja hapa asema nilimkula, sawa, bora nilikukula vizuri ukasikia vizuri, hata kama sikumwaga ama hukumwaga. Kukulana is not a discussion, bwana.
Hizi huyo ni Diana Ross. Diana Ross anauliza ni category gani ilitumika kuchagua kusaidia Njoki kutoka kule Lebanon, cause ile time ya vita ya Lebanon, Njoki alikuwa pale na pia kulikuwa na Wakenya wengine. Mtu mwenye tuliona MC Chris alisaidia ni Njoki tu peke yake. So anauliza ni category gani ilitumika, cause mnajua Diana Ross ndio ako na chai ya MC Chris, yani yeye ndio alitoka na story mara ya kwanza ya MC Chris kuwa MC Chris alikula wasichana wawili pamoja, wanaita threesome ndio nasikia inaitwa. So walikuwa wasichana wawili na MC Chris, yeah, so wakakulana wote pamoja. So Diana Ross ndio alitokanga na hii story, lakini kama maybe hukusikia hii story, hebu nikuelezee tu kidogo. So inasemekana time ya mazishi ya Chira, mnakumbuka vizuri, MC Chris Kirubi ndio alikuanga MCA pale kwa mazishi ya Chira, and hiyo siku venye walimalizia mazishi, akachukuana na watu kadhaa, na wenye wali, yani mara ya mwisho MC Chris Kirubi alibaki na wasichana wawili, mmoja anaitwa Beatrice na mwingine anaitwa Frida. So hao wasichana wawili walienda wakakunywa, sijui wakalewa Quiver, wakatoka Quiver wakaenda kwa MC Chris Kirubi. So kwa hao wasichana wawili, msichana mmoja anaitwa Beatrice ndiye alikuja kwa mtandao na akaongea akasema kuwa yeye walienda kwa MC Chris Kirubi, lakini hakufikiria, alifikiria tu ni kwenda kupata fun, hakufikiria maybe kuna kitu inaweza happen because yeye alikuwa na boyfriend yake na rafiki yake Frida pia alikuwa na boyfriend yake, na walienda pale wakiwa kama marafiki wa MC Chris Kirubi. So venye walienda pale, walienda wakakunywa wakalewa, but MC Chris Kirubi akaanza kuongea hizo story. So ikafika mahali akaanza kutoa huu msichana mwenye anaitwa Beatrice nguo.
So venye alimtoa nguo, nani Beatrice akakuwa ana resist cause unajua ako na boyfriend. Boyfriend yake yuko ng'ambo, my friend, yuko ng'ambo, watu wenye wako ng'ambo. Mungu tu awasaidie cause we huku chini mambo si mazuri. So Beatrice, MC Chris akaanza kumtoa nguo na yeah, akamkula. Hata MC Chris alisema akamkula watu wangu. So after kumkula, nani wakikulana, ule msichana boyfriend yake akampigia simu, akachukua simu akakimbia, akavaa nguo haraka haraka, akaenda kwa bathroom. Huko ndio alienda kuongelelea na simu. Imagine kwa bathroom anaongea na boyfriend yake kwa bathroom, anamwambia niko kwa Frida. Hata hakumwambia ako kwa MC Chris, alimwambia ako kwa Frida. Okay? So akamalizia huyu msichana, yeye alielezea akasema kuwa alilia sana, yani alilia, alikuwa na uchungu mwingi sana, hata kwa bathroom alienda akalia, but my dear MC Chris anasema okay, alilia, lakini alilia na akaenda akaendelea, wakaendelea. Okay? So mambo ni mengi, wakati ni mchache kwa nasikia mpaka walinyonyana. So mambo ni mengi watu wangu. So saa hizi huyu msichana anaitwa Beatrice akakuja kwa mtandao na kusema kuwa MC Chris Kirubi alimrape. Ye hakuwa anataka na alikuwa amemwambia hakuwa anataka. Na yeye hata ndiye alianza kumtoa nguo, alikuwa mlevi. Yeah, so MC Chris akasema hapana, mimi sikumrape. Kitu yenye nilifanya tulikulana, ilikuwa willing, ni mtu machua. Ilikuwa willing cause hata ile time alipigiwa simu akatoka pale wakikulana, alienda na akarudi mara ya pili. Saizi Diana Ross ako hapa anauliza, nani huyo alibaka Njoki? Guys, mnafikiria aje? You know, hapo ni ujijazie. Na ni category gani ilitumika kufanya nini? Kusaidia Njoki. So Diana Ross, mimi niko hapa nafikiria Diana Ross ni kitu gani Diana Ross anafikiria? You know, kama binadamu lazima unakaa unajaribu kufafanua mambo. Diana Ross anauliza ni category gani ilitumika kutoa Njoki kule Lebanon, na mbona hawakutaja ni nani alimbaka. So watu wanasema, nimeona iko na uwezekano kuwa ni MC Chris alimbaka. Au ni watu wanasema, sio mimi nimesema, watu wanasema kuwa inaweza kuwa na uwezekano ni MC Chris alimbaka, but akataka tu asaidie Njoki because alimuona kwa shida, you know, ako na mtoto wake ha? Lakini sasa anataka at least, hataki akue kwa maisha yake, lakini anataka at least amsaidie, lakini ile anamsaidia na uongo. Guys, mnajua mtandao, usipokuja na kitu yenye iko inakaa ni kama nini, kitu inastua watu, huwezi saidika. Lazima ukuwe na kitu inastua, cause unaona kitu ya kwanza Njoki alisema alibakwa, alikuwa sijui 16 years, okay, alibakwa. So watu wana, inaitwa sympathy ha? Ile sympathy inafanya watu wanatoa pesa, na mliona Njoki alitumiwa sijui more than 500K ya kujenga nyumba. Saizi nyumba imeisha, ilijengwa chini na mawe, juu ni mabati. Okay, I think saizi ndio wanaifurnish. So watu wangu, we chai ndio hiyo, nakwambia mambo inachemka. MC Chris Kirubi siku hizi, yani ni yeye amekuwa igongi wa Kenya. Anagoga right, left and center, anasema we huyu hata inaweza kuwa amekula Hannah Benta vizuri tena sana. Si wanashindanga wakiitana mabradha mabradha hapo. Imagine kama alikula wale wanawake na alikuwa anajua wako na maboyfriend. So unaona hapo kuna shida, kuna kasoro. Alafu yani ndio nilikuwa nasema, ai, kwani watu siku hizi wamekuwa desperate aje? Yani tu mnakunywa na mnaenda tu mnakulana tu ovyo ovyo. Yani hata hakuna ile inaitwa aje? Ile yani guiltiness. Unajua, okay, ukifanya vitu zingine like wa malaya, watu wenye ni malaya wanakuanga wameamua, lakini wewe kama si malaya, instead of, or in case ufanye kitu kama ile, there is guiltiness, okay, una feel guilty. So ndio nauliza huyu MC hakufeel that guilty, au wasichana hawakufeel, yani Hawana second thought hata ya kufikiria bwanako yuko majuu, okay? Yeye anakupenda, anakutumia pesa, anakutumia pesa, unaenda kununulia wanaume wengine pombe. What a shame, what a shame. Alafu unakuja kwa mtandao pia kusema ati ulibakwa. Hiyo mimi naichukulia ni kama kujitakia. Cause kitu ya kwanza hungeenda all that way ati uende ukakunywa ukijuanga. Let me tell you, pombe haina adabu. Pombe haina adabu. Watu wangu, acheni niwaambie, kama unalewa lewa na bwanako. Pombe hainanga adabu. Ukisha kunywa, let me tell you, hata unaweza tafuta chokola hapo atakuwa atakukula. Alafu kesho yake ukuje kusema oh, sijui nilikuwa mlevi. Pombe hainanga adabu. So take care watu wangu, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.